Bana, leo tuko hapa katika TV hii mpya kabisa hapa Babati mkoani Manyara, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa ambapo tupo live kupitia channel yako pendwa kabisa ya Geric Media, na hiki ni kipindi cha michezo The Sport Only One hapa mkoani Manyara, na leo niko na mchambuzi wangu hapa nguli kabisa, kongwe, mzoefu, mtukutu, anaitwa Hosea Bin Laden.
Yeah. Ah, mimi sio mtukutu bana.
Wewe ni nani tena?
Mimi mchambuzi wa soka, mdau wa soka au vipi bana?
Basi wewe ni mkongwe shehe.
Yeah.
Sawa, tuko mbobezi.
Mbobezi. Yeah.
So mwandamizi.
Ah, mwandamizi sijafikia hatua hiyo.
Sawa, mimi ni Elias Ernest, lakini kwa kuanzia hapa nyumbani kwa tuangalie Juma Mgunda baada ya kutoka Coastal Union na kuombwa. Hivi ameombwa ama ameenda kwa mkopo kwa muda mfupi?
Of course, ni kama wamemkopa.
Wamemkopa.
Wamemkopa kutoka Coastal Union na hivi sasa anaisaidia Simba kwenye hatua hizi za awali ili Simba iweze kusonga mbele, wakati ambapo tunafahamu Zoran ameondoka. Kwa hivyo kwenye hiki kipindi ambacho wanamsaka kocha ambaye ataendeleza pale ambapo kocha aliyepita alipaacha. Kwa hivyo bwana mkubwa Juma Mgunda ndiye ambaye anashikilia kijiti hiki kwa muda hivi sasa.
Sawa, kwa michezo ambayo amecheza pale Simba, michezo kama mitatu hivi, lakini pia hakupoteza. Nafasi yake unaionaje pale Simba?
Kwa kocha kama Mgunda, nafasi yake bado ipo kwa michezo hii miwili, isipokuwa huwezi kumjaji moja kwa moja kwa michezo miwili kwamba amefanya kitu ambacho mashabiki wa Simba watakifurahia milele, lakini naweza kusema kwamba
Ndio.
huwezi kumpa nafasi ya moja kwa moja, lakini huwezi kusema pia kwamba hana nafasi ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hivyo, kwa sababu bado ni michezo michache ambayo ameicheza akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa, tumeona takribani miaka miwili Prison kule kidogo alikuwa anasumbua Simba, lakini tumeona kwake yeye imekuwa rahisi.
Coastal Union.
Ya Prison kule Mbeya. Ya, lakini tumeona kwake yeye imekuwa rahisi. Lakini pia tumeona michezo ugenini kidogo inakuwa ni shida kupata ushindi, lakini kwake yeye imekuwa rahisi. Juzi hapo Nyasa Big Bullet, na tumeona kwamba kama mfumo umemkubali hivyo kocha, na pia mfumo pia umewakubali pia wachezaji. Hii nini ambayo imesaidia?
Kocha Juma Mgunda, unajua kwa makocha wetu hapa Tanzania, makocha wazao ni moja kati ya makocha wazuri sana. Tunafahamu namna gani ambavyo Coastal Union ilikuwa. Ilipanda daraja lakini ilikuwa na kiwango ambacho hakiridhishi sana, lakini tuliona namna gani ambavyo aliifanya Coastal Union ikawa ni moja kati ya timu ambazo ni tishio, pengine ninaweza kusema hivi. Pia ameweza kuibua vijana wengi sana ambao wamekuja kuwa na kiwango bora. Tumemzungumzia, tumemshuhudia hapa Vincent Takpan, lakini ukimtazama Bakari Nondo mwenyewe moja kati ya wachezaji ambao wamekuzwa chini ya Juma Mgunda. Lakini pia hivi sasa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona wachezaji ambao pengine walikuwa hawapewi sana nafasi.
Ya kweli.
Kenneth Juma ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa hajapewa ile nafasi ya 100%, lakini tumeona ujio wa Juma Mgunda ameweza kuonyesha kitu ambacho ni cha utofauti. Kwa hivyo Juma Mgunda naweza kusema ni kocha mzuri sana, isipokuwa kulingana na malengo ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwangu mimi bado si kocha ambaye anaweza, sidhani kama ni kocha ambaye ataweza kuwafikisha kwenye malengo.
Hivi ni kwa nini mara nyingi makocha wa hapa nyumbani wazawa huwa hatuamini kwa 100%?
Sio kwamba tuamini, isipokuwa unajua kwenye vilabu hivi viwili vya Wekundu wa Msimbazi na Dar es Salaam Young Africans, mara nyingi wanaangalia unafika wapi kimataifa. Ukiwatazama makocha wengi wa hapa nyumbani hawana profile sana kwenye mechi za kimataifa. Ndio sababu kubwa pengine viongozi wa Wekundu wa Msimbazi au Dar es Salaam Young Africans wanaenda kuwachukua makocha ambao pengine wana profile kubwa kwenye michuano mbalimbali ya Afrika.
Hawana profile kwa sababu labda ya leseni zao, lakini Mgunda amekidhi.
Na simaanishi hivyo kwa maana ya uzoefu, experience ya kuvifundisha vilabu ambavyo pengine vimefanya vizuri barani Afrika.
Lakini Mgunda alikuwa ni kocha wa timu ya taifa.
Ya, ni coach. Ya, nakwambia hivi kwa sababu hana profile kubwa. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo, Florent Ibenge ni moja pia kocha ambaye anatajwa Simba. Ya, ni kocha ambaye ana profile. Ukimtazama mwaka 2014 kitu kama hicho, Aliishia kwenye hatua ya fainali ya Champions League akiwa na AS Vita, lakini pia aliishia kwenye hatua ya CAF Confederation Cup hatua ya fainali mwaka 2018. Lakini mwaka jana pia alichukua RS Berkane ya kina Tuisila Kisinda, akaweza kuchukua nini, ni uzoefu. Mwaka 2016 pia alichukua Kongo ambayo ilikuwa dhaifu sana, lakini aliweza kuwapa kombe la mataifa ya Afrika. Kwa hivyo tunatazama profile kama hizi, experience kama hizi, uzoefu umefanya.
Uzoefu wake Mgunda ataupataje kama hapati michezo mingi ya kimataifa? Hii ni nafasi yake mpaka kaipata. Ameonyesha uwezo mkubwa katika mechi ya ugenini Big Bullet, amekuja nyumbani pia vile vile.
Yeah. Unajua Simba ina malengo tofauti. Simba sasa hivi haitazami hatua ya makundi, hatua za awali, inatazama zaidi kufika nusu fainali na fainali kabisa.
Nusu finali. Ndio.
Lakini ukimtazama Mgunda, si kocha ambaye anapewa nafasi kwa sababu ya experience yake kwenye michuano ya Afrika. Ndio sababu kubwa ya watu wengi wana wasiwasi na Juma Mgunda.
Lakini ukiangalia msaidizi wake Matola ana uzoefu, labda atapata uzoefu kwa msaidizi wake Matola kwamba mechi hii inatakiwa tucheze hivi, lakini pia kama kidogo wanaelewana, uone kama hawezi kufeli katika mashindano haya klabu bingwa.
Lakini Kufeli sasa, kufeli ni namna gani ambavyo utaingia na approach. Unajua nikisema uzoefu, una uzoefu na timu za Afrika, sawa bana. Unakwenda kucheza na El Hilal, unakwenda kucheza na Al Ahly bana, unajua kwamba hawa Al Ahly wanacheza hivi au TP Mazembe wanacheza hivi, kwa hivyo uje na mbinu gani ambayo utawaadhibu wale, umeona bana. Kwa hivyo Juma Mgunda bado ni kocha ambaye hatazamwi kwamba ni kocha ambaye ataipa mafanikio Simba Sports Club hivi sasa, isipokuwa hivi sasa wanatafuta kocha ambaye pengine atawafikisha kwenye nchi ya ahadi ambayo wamekuwa wakiitamani kwa muda mrefu sana.
Lakini ukiona kama akija kocha mpya kuja kuchukua timu ya Simba, uone kama ataanza upya kuanza kuwajua wachezaji, kuwajua mfumo ulivyo wenyewe, kuliko Mgunda ambaye tayari ameshakaa naye muda mfupi na anawafahamu vizuri.
Sasa ni Simba wenyewe pia. Nanili kocha Juma Mgunda alikuwa ni kocha ambaye amekuja ni mpya, akaipokea timu inakwenda wapi?
Alikwenda Malawi, ndio.
Malawi kucheza na Nyasa Big Bullet.
Yes.
Aliikuta timu kule. Kwa hivyo upya sio tatizo, kwa sababu pia kwa mfano timu ya soka ya Chelsea, kocha Thomas Tuchel wakati anaichukua Chelsea, aliichukua wakati ambapo tena imefungiwa kusajili, lakini uliona namna gani ambavyo ilifanya vizuri kwenye michuano ya UEFA Champions League na hatimaye mwaka 2021 wakaweza kuchukua tena chini ya kocha ambaye ana uzoefu mkubwa zaidi, Pep Guardiola. Kwa hivyo vitu hivi mara nyingi ni uzoefu.
Sasa hebu tuangalie nafasi ya Dejan baada ya kuondoka Mark Zorak.
Dejan Djordjevic naiona nafasi yake kubwa sana.
Yeah.
Tuliona namna gani ambavyo aliingizwa kwenye mchezo wa kikosi cha kwenye mchezo wa juzi dhidi ya kikosi cha Nyasa.
Yes.
Tuliona namna gani ambavyo alicheza, alitoa pasi moja hatari sana, alipiga shuti moja zuri sana.
Yeah, kali sana lile.
Kwa hivyo ukimwangalia ni mchezaji ambaye bado anahitaji kuaminiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kuendelea kupewa dakika zaidi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kocha ambaye atachukua mikoba sasa, ama Juma Mgunda akipewa nafasi
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba bado haaminiwi na kikosi cha Simba, timu ya Simba.
anahitaji apewe nafasi.
Ukiangalia mara nyingi anaingia dakika 80, 70, kidogo tu, yani bado hapewi muda wa kutosha. Japo ana uwezo, ana speed, ana experience ya mpira na pia ni mfungaji vile vile.
Kuna michezo ambayo alipewa nafasi lakini hakuonyesha sana kitu kikubwa. Kwa hivyo mimi nasema Dejan Djordjevic ni mchezaji ambaye anahitaji kupewa nafasi. Aidha dakika.
Ukipewa Boko, ukipewa Dejan, yupi aanze?
Kwangu mimi Dejan Djordjevic anaanza.
Dejan aanze.
Dejan Djordjevic ataanza kwa sababu bado ni mchezaji ambaye anatamani zaidi kuwaonyesha wanasimba kwa nini walimsajili. Lakini John Raphael Boko mimi nitamweka bench, nitamuingiza kipindi cha pili kwa sababu ni mchezaji ambaye ana experience kubwa na klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi, pia ana experience kubwa na michezo ya hapa nyumbani, halikadhalika michezo mikubwa barani Afrika. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye anaweza akakaa benchi akausoma mchezo and then akaingia akafanya kitu. Kwa hivyo mimi nitaanza na Dejan Djordjevic.
Dejan. Sawa. Okay, ambao uchague 4-4-2 mfumo huo. Pale mbele utamweka nani? Utamweka Dejan na Phiri ama Dejan na na Kiombo ama atakana nani pale mbele?
4-4-2.
442.
Inategemea na approach ya mpinzani. Kwa maana kwamba Dejan Djordjevic, Moses Phiri ni wachezaji ambao pengine nahisi ukiwaweka pamoja waweze kukupa kitu ambacho unakitaka, lakini unaweza ukamweka Kiombo na Moses Phiri.
Okay. Kwa kumalizia, ukiambiwa uchague beki mmoja akae pale, yupo Shabalala, yupo Kapombe, unaomba uchague kati ya beki wakati kati ya Ouattara na Onyango.
Nafasi gani?
Yupi aanze?
Unajua Ouattara ni mchezaji ambaye watu wengi wanamchukulia poa, lakini ni bonge moja la beki.
Anafeli wapi?
Lakini pia Onyango ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, isipokuwa kwenye michezo ya hivi karibuni mchezaji ambaye ameonyesha kufanya makosa mengi sana ambayo pengine ilikuwa ya kigharimu wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo kwangu mimi ningeanza na Ouattara.
Na Ouattara.
Ouattara kwa sababu ni mchezaji ambaye
Lakini tofauti ya Ouattara na Onyango kwamba Ouattara yeye 1 to 1 ile haiwezi kuliko Onyango ambaye na 1 to 1 anaweza na anakaba.
Inategemea na approach ya mpinzani pia. Kwa sababu ukimweka Onyango kwenye mechi ambayo unajua wapinzani wanakimbia sana, unaweza ukafeli pia. Kwa sababu ukimtazama pia beki mwenzake Inonga sio mtu ambaye ana kasi sana. Kwa hivyo unamweka mtu ambaye ana kasi sana na unamweka mtu ambaye kidogo atasaidizana. Kama Chelsea pale hivi sasa humwezi kumweka Thiago Silva, unamweka na mtu ambaye atakuwa machachari kidogo, Trevoh Chalobah pale.
Yeah. Okay, hii ni Geric Media na hii ni Sport, the one and only in Babati hapa Manyara. Mimi ni Elias Ernest, niko na Hosea Biladen. Yeah, tunarudi. Tunarudi. We back.
We back again.